Kumekuwa na dhana kuwa serikali haipati hasara. Jambo hilo linasemwa na wengi ambao wengine wapo serikalini huku wanalipwa mishahara kwa serikali hizo, na dhana hiyo inajaribu kuambukizwa hata kwa wale wasiolipwa mishahara na serikali. Msemo ukiwa ule ule, serikali haina hasara.
Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani.
Dhana hiyo kabla ya kukubaliana nayo au kuikataa, ni lazima upate majibu juu ya huyo huyo mwenye serikali ni nani. Wapo baadhi ya watu wanaamini serikali ni ule mfumo wa kiutendaji na ni wale wanaohudumu katika huo mfumo. Wengine wanaoliamini hilo ni wale wanaohudumu katika mfumo huo katika nafasi hasa za juu, na hawa ndio wengi, na hata baadhi ya wachache wale ngazi ya chini.
You've been dancing all day long.
Serikali ni watu wenyewe wakijiongoza wao wenyewe kutoka miongoni mwao, hasa wale wanaowaamini wenye umahiri wa kuwapitisha katika njia moja yenye madaraja mengi, huku wale wachache wakipewa nguvu iwe ya mawazo, fedha, ujuzi na hata rasilimali, huku wakipokezana miongoni mwao.
Jabulani. For you to find a man. Jabulani.
Na kuomba msikilizaji wangu, sikiliza kwa makini kisa hiki cha kweli cha serikali za Kiafrika.
Mheshimiwa Nyerere, Kenyatta na Obote, kwanza tunatoa heko kwa msingi wenu mliouanzisha.
Taasisi moja ya umma ilikuwa inamhitaji mtumishi wa umma aende aongezee nguvu kiutendaji taasisi hiyo mpya. Jamaa hao waliotangulia kuanzisha taasisi hii wakawa na sifa za mtu wanayemtaka kwa nafasi hiyo. Wakafanya uchunguzi wao, maana ilikuwa taasisi mpya ya wizara mojawapo. Huku hata hawa jamaa walihamishiwa hapo kutoka katika taasisi mbalimbali za umma kwenda kuongeza nguvu. Walipofanya utafiti wao wakabaini mtaalamu mmoja ambaye na yeye alikuwa mtumishi wa serikali lakini katika wizara nyingine. Mkuu wa taasisi akaandika barua yake vizuri na kumuomba ndugu huyo ahamishiwe hapo kwenda kuongeza nguvu. Barua zikaandikwa mbili, moja kwa mwajiri wake na kwa taarifa tu, na ya pili kwa katibu mkuu wa Wizara ya Ajira ya kumuomba mtumishi huyo. Barua zikapelekwa vizuri. Hawa jamaa wa Wizara ya Ajira wakamfuatilia mtumishi huyu, alafu wakajibu barua hiyo: tumepokea maombi yenu na ya kuomba mtumishi tajwa ahamishiwe hapo kwenu. Maombi yenu yamekataliwa, na kwa barua tunamwagiza mwajiri wake wa sasa wa huyu mtumishi amchukulie hatua za kinidhamu ili kujenga nidhamu katika utumishi wa umma. Jamaa wakapata barua na kuisoma, wakajiuliza, sisi tunahitaji kile kipaji chake kije kutuongezea nguvu. Hao wakubwa wao wameona madhaifu, kwani huyo bwana ni mwizi? Jamaa wakafuatilia, hakukuwa na wizi wowote ule, bali ni majungu ya huyu kasema hili, huyu karudi pale, huyu kasema hili. Hii barua ya majibu ilijibiwa na kusainiwa kwa niaba ya katibu mkuu. Mdau mmoja wa taasisi akasema, labda tumtafute katibu mkuu tumhoji. Mdau mwingine akasema, hao achana nao, jamaa ndio wale wale wanaosema serikali haina hasara. Yaani sisi tunamhitaji mtumishi wa kutuongezea nguvu, tunataja na jina, wao wanasema aadhibiwe. Tuachane nao, tusiwatafutie shida watoto wa watu. Sisi tumeona umahiri wa mtu huyo, wanatuonyesha udhaifu na adhabu juu yake. Hata sisi tukiamua kumfuatilia hata huyo aliyeandika barua hii na kuisaini hapo chini ofisini kwake, tutakutana na madhaifu yake mengi na mengine hayavumiliki, si kazini tu, hata katika maisha yake binafsi nyumbani kwake. Kibaya hata huyu jamaa mwenyewe hawamtumii uko alipo. Ah, kweli serikali haina hasara. Mambo ndiyo yale yale, serikali haina hasara.
Swali la kujiuliza, huyu aliandika barua hii ya majibu ya taasisi kwa niaba ya katibu mkuu ambaye jina lake linasomeka chini ya barua hiyo. Tena majina matatu, lake mwenyewe, la baba, babu yake, yanaambatana na barua hiyo na yanabaki katika barua hiyo. Anatambua kuwa kazi yake ilikuwa ni kumhamisha tu mtumishi huyo. Anatambua kuwa kazi hiyo ilihitaji mtaalamu ambaye taasisi husika ilishambaini. Anatambua kuwa maamuzi yake yanaidhoofisha taasisi hii ya umma. Na kwa masikio msikilizaji wangu, taasisi hii iliyomuomba huyu ndugu haikufanya vizuri. Baada ya muda ilifanya vibaya na hakuna kilichoendelea tena. Je, siku ya leo Mwanakwetu anasema nini? Kama dhana ya serikali ni lile kundi la watawala wachache na wenye nafasi, huko zinatumika kodi wanazolipa watu hao, hapo kweli serikali haina hasara. Kama maana ya serikali ni hawa watu walio wengi na ni miongoni mwao wamechaguana ili viongozi wao kuwavusha kutoka daraja moja kwenda lingine, hapo serikali ina hasara, na tena hasara kubwa kwa walipa kodi ambao ndio walio wengi. Mwanakwetu upo? Wenzako wanaona umahiri, wewe unaona madhaifu. Wenzako wanatafuta mtu mwenye umahiri wa kuzima moto, wewe unataja madhaifu, huku moto unaendelea kuwaka na kuleta madhara. Mwanakwetu, umahiri unaivusha jamii. Tuache hizi habari za serikali haina hasara.
Yeah. Huh. Yeah. Ma MC watakuja na wataenda, balozi nipo pale pale, na chati ni ile ile ya juu zaidi, na engeza chacha nduna. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanibariki na vitu vyote navyofanya Afrika Mashariki, naongeza mashabiki wanga wote na watwanga na wapepeta kwenye stegi na meremeta, nafanya mambo makubwa mapana manene, na wacha gumzo kila sehemu ili watu wote wafahamu mimi ni nani na nani na nani yupo nami, na wapo wote mitihani kwenye hii fani, siogopi wapinzani wote na waweka mizani, napima uwezo wao wawezi kufikia wangu mi, hata kwangu mi balozi niko kwenye anga nyingine, nafikiria vitu zaidi unavyofikiri kufikiria. Hii dunia inaenda kwa kasi kiasi kwamba na kuwacha nyuma, na mwonea huruma hata unijaribu hizi siku za karibu nitamharibu kama Mbwana Matumla. Wengi walikuwepo, sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Balozi bado nipo, ninapanda kwenye chati, kwenye chati, nashika ile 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 moja namba, natamba na uhakika kila mwaka wakubaki kwenye chati, yeah. Wengi walikuwepo, sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Balozi bado nipo, ninapanda kwenye chati, kwenye chati, nashika ile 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 moja namba, natamba na uhakika kila mwaka wakubaki kwenye chati, yeah. Kimya sasa kinaongea, mewapa dondoo kidogo kwenye balozi wene mkanogea, vichwa vyote vikasogea kwangu, wanangu wote wa Ilala, Sinza, Tuliza, Kinondoni na Mikocheni, Temeke na Oyster Bay, wakasema tu balozi ni mtaalam kama J. Hapo ndipo mapunga zeze wakaondoa kauzibe, na vilimilimi vyote vilivyobakia lazima nivimalize, niwatulize kama mabaga fresh, mimi big dog na pose kama Inspector Haruna, ukiusugua mimi na uchuna navuna nachokipanda, balozi nashika moja namba na tamba, wanga ondokeni kwenye yangu anga, naweka yangu nanga kwenye hii bongo la mebobea kwenye hii taaluma ya fan, nashika mskan napeleka nokotaka takibidi napeleka mchaka mchaka kwenye chati, nitaka jina litapaa, nyota itawaka mpaka nyote mvi.
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Balozi bado nipo, ninapanda kwenye chati, kwenye chati, nashika ile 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 moja namba, natamba na uhakika kila mwaka wakubaki kwenye chati, yeah. Wengi walikuwepo, sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Balozi.
Kwenye chati, kwenye chati, nashika ile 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 moja namba, natamba na uhakika kila mwaka wa kubaki kwenye chati, yeah. Mikono juu ya, mikono juu, aha, mikono juu ya, mikono juu, aha, mikono juu ya, mikono juu, aha, mikono juu ya, mikono juu, aha. Balozi bado niko kwenye chati. Balozi aka Mtala, niko balozini, ofisini, au sio? Na Mika Mwamba.